Waswahili wanasema mzigo mzito mpe Mnyamwezi, lakini huyu si Mnyamwezi bali ni waziri wa ardhi Jerry Silaa, ambapo leo amemaliza mgogoro wa ardhi wa eneo la viwanda la Malaba Tabora uliodumu kwa miaka mingi. Wananchi wa Malaba walihamishwa na serikali mwaka 1974 kupisha maeneo na baadaye mwaka 1985 serikali ikapima maeneo ya viwanda. Wananchi walianza kurudi kuvamia maeneo hayo kwa kisingizio cha kufyeka msitu wa wahalifu kwa kulima na kuanzisha makazi. Lakini mwaka 2013 aliyekuwa naibu waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi Goodluck Ole Medeye alifika na kuagiza matumizi ya viwanda yafutwe na maeneo hayo yarasimishwe kwa wananchi na wapatiwe kiwanja kimoja kwa kila kaya, jambo ambalo lilifanyika. Wananchi hao waliendelea kudai kuwa na ikampelekea George Simbachawene aliyekuwa naibu waziri pia kuagiza eneo jingine pembezoni lipimwe na kugaiwa wananchi. Lakini bado baadhi ya wananchi waliendelea kukiuka. Kila anapokuja mkuu wa mkoa mpya, mkuu wa wilaya mpya ama waziri mpya, basi huibua hoja mbalimbali. Baada ya waziri Jerry Silaa kupitia taarifa za tume mbalimbali na kuwahoji wananchi, walikiri kupata kiwanja kimoja na wengine viwili hadi 18 kwa staili ya tegesha, hatua iliyopelekea waziri Jerry Silaa kuufunga mgogoro huo na kuwatahadharisha hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yao endapo akiendelea kudanganya viongozi. Hizi ni ripoti za Ayo TV kutokea Tabora, ambapo waziri Jerry Silaa ametatua mgogoro wa ardhi uliodumu tangu mwaka 1974 huko Malaba, Tabora.
Yaani kwamba baada ya kuondoka mwaka 74, baadaye mkaona panakuwa msitu, mkarudi mkafyeka, mkalima, wengine wakajenga majengo ya kudumu.
Ehe. Ehe. Ehe.
Lakini vile vile kwa sababu kwa ni eneo la serikali na wananchi hapa wamerudi na kuishi kwa miaka mingi bila kuzuiwa wala kupewa taarifa zozote za kiserikali kwamba msijenge wala kutumia eneo hili.
Sawa.
Kwa hizi paragraph tatu hapa, hizi aya tatu zinaonyesha kwamba ni eneo la serikali ila likaachwa kwa muda mrefu na nyinyi mkarudi mkafyeka, mkawa mnalima na mkawa mnaishi. Mpaka hapo utakuwa sahihi?
Hapana, sio sahihi kwamba tukilithibitisha kwamba sisi kwamba lilikuwa la serikali hatungelalamika.
Sasa usahihi ni upi?
Umenielewa? Pointi moja ni kwamba kwenye upimaji
Ndio. Hatujafika upimaji bado. Mimi bado niko 74 hapa mpaka 85 huko nyuma.
tunaendelea 84 mpaka 85 tulikuwa kwenye maeneo ambayo tulikuwa tumehamishwa, lakini tulikuwa tunayaendeleza kuyalima
Kwa hapo hapo rudi nyuma, rudi nyuma hapo kidogo. Mko kwenye maeneo ambayo
ambayo tulikuwa tumehamishiwa.
kwa hapo tupige mstari.
Waziri ni mwanangu, nakuomba nikufahamishe unielewe vizuri sana.
Ndio. Sawa kabisa.
Sisondi kidole na wala siwezi kumdharau.
Endelea tu. Mimi sina tabu. Mimi shida yangu ni kwamba mimi nitaahirisha safari yangu.
Naomba mheshimiwa unielewe, wakati nauguza baba yangu mzazi, maeneo hayo walionipa, tena aliyenipiga picha huyo hapa, yamejengwa na msingi.
Ndio.
Naomba unielewe.
Sawa.
The crutch akaja akanipiga, simama hapa, sha hapa ndio kwako. Wakati nishauza, wakati nauguza baba yangu niliuza, nilishauza bado shamba.
Uliuza. Uliuza.
Naomba bado shamba niliuza, naomba unieleweke.
Uliuza.
Haya, Fatuma Juma mke wangu niliuza bado shamba na
Mzee Masesa, uliuza.
Umeuza viwanja vingapi?
sehemu
Umeuza vipande vingapi?
Viwanja vingapi? Mweleze Mheshimiwa Waziri, umeuza viwanja vingapi?
sasa
Umeuza vipande
Umeuza
mashamba na
vingapi?
mangapi? Vipande vingapi?
yameshamilikishwa
Vipande vingapi?
Vipande vingapi umeuza?
Vingapi umeuza?
hivi viwili.
Viwili. Ukauza viwili.
Sasa unanitajia haya mwanangu naye amehakikiwa mwenyewe huyo.
Haya maeneo yote haya Mzee Masesa wamewapa. Mwanao hazaliwi akiwa na ardhi, anapata kutoka kwa baba yake.
Sasa sisi tunawarithisha watoto, mimi kwani eneo hili nimelipataje?
Sasa unalisha umekufa.
Wewe unaweza kumekufa, uko hai.
Ndio tunawapaga watoto.
Mzee Masesa una
Hamna. Bado niko mzima, naambia ng'ombe zako hizi tunza.
kwa mzee Masesa.
Silvanus Leonard, unamjua Silvanus?
Nilimuuziaga bado shamba hata kamaje hapa.
Umemuuzia. Haya, umemuuzia 1067, umemuuzia 1068, umemuuzia 1065.
Tena yeye ana viwanja hivi vine vya kwake mpaka leo. Wote wale nawajua nimeuzia mashamba.
Kizito Moyo unamjua?
Ndio
Umemuuzia. Sawa? Umemuuzia 1066.
bado shamba, hata kama muwaite hapa bado mashamba.
Charles Lunguja umemuuzia.
Bado mashamba. Sasa mashamba mimi na mamlaka, na mbona wamehakikiwa wao wenyewe?
Sawa. Agnes Lunguja umemuuzia. Filipo Daniel Mula umemuuzia wewe.
Wamehakikiwa wenyewe, hata hao wote wana kamati.
Zakaria Luhembe Umemuuzia wewe.
Wote wamehakikiwa. Sasa mimi nishauza shamba zamani, bado hayajapimwa.
Sasa mzee Masesa, unauzaje eneo la serikali?
Bado hayajapimwa mzee wangu, tunayalima mashamba.
Narudia tena, nimeanzia 74 tukafika mpaka 85 tukafika kwa
Ndio.
Ngoja niongee.
Ole Medeye 2013.
Yalikuwa bado hayajapimwa.
Ngoja niongee.
Yaani maeneo ya serikali ya viwanda.
Haya, hawa kwani huyu hapa
Uliuzaje? Ah, usipee, no.
Twende ya kwako wewe
Wewe tuelea kwako.
na wapeni mfano.
kwanza ili twende ya kwako wewe kwanza.
Naomba na mimi mnilinde. Naomba na mimi mnilinde.
Sawa.
Naomba mnilinde kwa sababu gani?
Sawa sawa.
Mkanichukulia steering by force, nitashindwa kuwaelewa.
Mimi nakusikiliza.
Huyu hapa amenunua kwa mtu na huyu hapa amenunua kwa mtu.
Usimuingize huyu, wewe ongea kwako.
Sasa wakati wa kuhakikiwa alihakikiwa peke yake, na huyu hapa alihakikiwa peke yake. Na mimi akina Silvanus wakija hapa mtawauliza, je, ulinunua bado wakati ni kiwanja au ni shamba? Watawajibuni wao wenyewe kwa sababu walihakikiwa.
Ndio maana sasa mzee Masesa, swali langu linakuja, uliuzaje shamba ambalo sio la kwako?
Ehe, yes, ndio. Sila kwangu lilikuwa wakati unalilimaga.
Na kama ulishauza unadai nini?
Mashamba ya serikali.
Niliuza shamba ndio wakati upimaji unakuja, wanakuja kutuhaki.
Wewe ushauza.
Nishauza kwa zamani.
Sasa unadai nini?
Sasa eneo langu lipo.
Kwa mlikuwa mnalima pale, kwa mnajishikiza kwa ubinadamu wa serikali. Kauli ya naibu waziri Goodluck Ole Medeye aliyotoa mwaka 2013 ilikuwa ni kuiagiza serikali kubadilisha matumizi ya maeneo ya viwanda, maeneo yale yapimwe viwanja, na kwa huruma ya serikali wananchi wote waliokutwa pale wapewe kiwanja kimoja. Kauli ya Mheshimiwa Simbachawene akiwa naibu waziri wa ardhi, baada ya kuona presha wananchi ni wengi, akatoa tena kauli wananchi walio kwenye eneo la buffer zone, eneo oevu, na kwenye kupima viwanja wapate kiwanja. Wako waliopata viwili, mama kaondoka hapa, wako waliopata zaidi ya kimoja. Naomba kusema hivi, mgogoro huu wa Malaba mimi ninaufunga, na nikirudi ofisini barua zote hizi nitazijibu, na nitawapa nakala viongozi wetu wa kitaifa, Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais, Waziri Mkuu, Naibu Waziri Mkuu, kwamba mgogoro umefika mwisho. Niwaombe wazee wangu, tuache kusumbua viongozi wa serikali.
Mheshimiwa.
Mnatoka hapa mnaenda mpaka Dodoma, mnawapa hadithi ambao wanataka kuiamini. Ndio maana nimetumia muda mrefu sana nisoma hapa zaidi ya masaa mawili kuweza kupata picha ya jambo lenyewe. Lakini ukiingia kwenye registry, nasema mzee na kuheshimu kama baba yangu. Tungesema tutoke hapa niahirishe safari yangu, twende kwenye registry ya commissioner, tuta print fomu zina jina lako na viwanja vilikuwa vya kwako na wewe umeviuza. Kwa hiyo niwaombe sana. Inawezekana mlikuwa mnashawishiana kwamba leo kaja waziri tukamuone, leo anakuja na tukamuone, mnaweza kutekeleza haki ambayo haikuwepo. Tujitahidi kuheshimu yale ambayo serikali imefanya. Kwa maana mwaka 2013 Mheshimiwa Ole Medeye angeweza kusema maeneo ya viwanja yabaki, wananchi wote waondoke. Leo mkivunjiwa msingi watu wanazungumza hapa leo. Tungeacha maeneo ya viwanda yatengwe, waje wawekezaji wapewe, waajiri vijana wa Tabora. Leo maeneo yalikuwa yametengwa kwa sababu ya viwanda yamevunjwa, viwanda yamewekwa makazi, lakini mpaka kiwanja kimoja kimoja. Vilivyokuwa wananchi wanaishi mpaka kimoja kimoja, walipata viwili kama yule mama sawa, walipata kimoja shangazi yako ameenda mbele za haki umekirisi wewe sawa, vilivyobaki vingine halmashauri imeviuza kupata mapato ya serikali ambayo yanajenga shule, yanajenga hospitali na vitu vingine. Kwa naomba sisi tuishie hapa.